Salamu alaikum. Shia ni kafiri ama Shia ni Waislamu ama Shia ni Wayahudi ama Shia ni nani? Tunaona katika Qur'ani jina ya Shia imerudiwa zaidi ya mara 9. Zaidi ya mara 9. Ukitaka kuangalia, wacha nikwambie. Ya kwanza unaona kwamba Suratu Safat inasema inna min shi'atihi la Ibrahim, katika mashia wake ni Ibrahim. Ingine inakuja inasema wakanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun, walikuwa mashia na kila kundi kwa kile ambacho wako nayo walikuwa wanafurahia. Hiyo ni sura gani? Hiyo ni Suratu Rum aya 32. Tunaona tena katika aya nyingine ya Qur'ani inasema min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya. Sasa sitaelezea zingine ya maana yake. Sura gani? Sura Maryam aya 70. Nyingine Suratu An'am aya 159. Sura nyingine Suratul Qasas aya 4. Sura nyingine Ayatul An'am. Point sio kwamba ziko mingi, nikisema nitazisoma zote mtachoka. Point ni kwamba senye Qur'an inakuja inasema Shia inamaanisha wafuasi. Wafuasi. Hapo hivyo kuna mahali aya nyingine ya mwisho ambayo ndio nilikuwa nataka pia kusema ni kwamba inasema Nabii Musa anaenda anakutana watu wawili wanapigana, mmoja ni katika mashia wake, wa dakhala almadinata fi hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulain yaktatilan. Aliingia mji akakuta watu wawili wanapigana. Hadha min shi'atihi, yani huyu ni katika mashia wake, yani Nabii Musa anasema nini, inaelezea kwamba huyu ni katika mashia, na moja wa hadha min adui, na moja ni katika maadui wake. Yani huyu ambaye anamfuata Nabii Musa alikuwa ni nini? Ni Shia wa Nabii Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'ati, akamwomba msaada huyu ambaye alikuwa ni Shia nani? Shia wa Nabii Musa. Sasa Shia ni nani? Sisi Shia ni kwamba tunaamini Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, tunaamini mwenye mtume, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hizo vitu mbili lazima ukuwe nazo kama wewe ni Shia. Halafu baada ya hapo tunasema nini? Baada ya hapo ndo tunasema kwamba alikuwa mwenye anatakiwa kuchukua uongozi baada ya mtume ilikuwa ni Imam Ali, ndio tunaitwa wafuasi. Wafuasi wa Nabii Musa, sisi ni wafuasi wa Imam Ali baada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuwa na vipindi ama mazungumzo baadaye zaidi kuhusiana ndio ujue ushia ni nani. Salamu alaikum. Shia ni kafiri ama Shia ni Waislamu ama Shia ni Wayahudi ama Shia ni nani? Tunaona katika Qur'ani jina ya Shia imerudiwa zaidi ya mara 9. Zaidi ya mara 9. Ukitaka kuangalia, wacha nikwambie. Ya kwanza unaona kwamba Suratu Safat inasema inna min shi'atihi la Ibrahim, katika mashia wake ni Ibrahim. Ingine inakuja inasema wakanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun, walikuwa mashia na kila kundi kwa kile ambacho wako nayo walikuwa wanafurahia. Hiyo ni sura gani? Hiyo ni Suratu Rum aya 32. Tunaona tena katika aya nyingine ya Qur'ani inasema min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya. Sasa sitaelezea zingine ya maana yake. Sura gani? Sura Maryam aya 70. Nyingine Suratu An'am aya 159. Sura nyingine Suratul Qasas aya 4. Sura nyingine Ayatul An'am. Point sio kwamba ziko mingi, nikisema nitazisoma zote mtachoka. Point ni kwamba senye Qur'an inakuja inasema Shia inamaanisha wafuasi. Wafuasi. Hapo hivyo kuna mahali aya nyingine ya mwisho ambayo ndio nilikuwa nataka pia kusema ni kwamba inasema Nabii Musa anaenda anakutana watu wawili wanapigana, mmoja ni katika mashia wake, wa dakhala almadinata fi hini ghaflatin min ahliha Fawajada fiha rajulain yaktatilan, aliingia mji akakuta watu wawili wanapigana. Hadha min shi'atihi, yani huyu ni katika mashia wake, yani Nabii Musa anasema nini, inaelezea kwamba huyu ni katika mashia na moja, wa hadha min adui, na moja ni katika maadui wake. Yani huyu ambaye anamfuata Nabii Musa alikuwa ni nini? Ni Shia wa Nabii Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'ati, akamwomba msaada huyu ambaye alikuwa ni Shia nani? Shia wa Nabii Musa. Sasa Shia ni nani? Sisi Shia ni kwamba tunaamini Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, tunaamini mwenye mtume, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hizo vitu mbili lazima ukuwe nazo kama wewe ni Shia. Halafu baada ya hapo tunasema nini? Baada ya hapo ndo tunasema kwamba alikuwa mwenye anatakiwa kuchukua uongozi baada ya mtume ilikuwa ni Imam Ali, ndio tunaitwa wafuasi. Wafuasi wa Nabii Musa, sisi ni wafuasi wa Imam Ali baada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutakuwa na vipindi ama mazungumzo baadaye zaidi kuhusiana ndio ujue ushia ni nani.